Kwa majina naitwa John Peter. Uzuri wachezaji wote tumejitoa na tangia mwanzo tunatoka katika mkoa wa Tanga. Sisi dhumuni letu wote ni kuheshimisha Tanzania na hatimaye Mwenyezi Mungu amebless tumeheshimisha Tanzania.
Tuambie ni mechi gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwenu?
Katika mechi zote ni ngumu, ila kila mechi tulikuwa tunakuja na game plan. Kama mechi ya kwanza tumekuja game plan nyingine, na hii ya mwisho finali tumekuja game plan nyingine. Tuliwasoma wapinzani jana walivyocheza nusu finali, na leo tumekuja game plan tumeweza kushinda.
Wewe kama mchezaji sasa, kama kapteni, malengo yako binafsi ni nini kufikia mpaka hapo?
Kwa malengo kwangu kwanza binafsi ilikuwa kucheza timu ya taifa ya kwanza, afu cha pili niweze kucheza mbali na hapa. Hata kama itatokea bahati mbaya nitacheza Tanzania, lakini malengo yangu mimi ni kucheza nje ya Tanzania.
Bila shaka John Peter, kuna mchezaji ambaye anakuvutia sana hapa Tanzania, ni nani huyo?
Mimi mchezaji ambaye ananivutia hapa ni mchezaji wa Yanga, Khalid Aucho namba 6, na ndo ananivutia na ndo maana mimi muda wote namfuatilia anavyocheza chini, na ndo hivyo na improve, na bado nitaendelea kuimprove zidi anavyocheza, nitamfuatilia na nitaendelea kuimprove.
Katika wapinzani wenu ambao mmecheza nao katika fainali, yupi uliona anasumbua sumbua katika dimba pale ama alikuwa na kiwango kizuri ambacho kimekuvutia pia?
Sisi kwanza tulikuja tumeangalia kwanza mechi ya kwanza, namba 10 wao alikuwa ni mzuri sana, na yeye ndo anaanzisha mashambulizi chini, anaondoka mpaka anakuja anatengeneza nafasi, watu wana score. Sasa kwa sisi tulipokuja na game plan tulitembea naye na hatimaye tumefanikiwa na tumeweza kummanage, hajafanya chochote siku yetu. Ila namba 10 ndo alikuwa mbaya kwenye timu yao.
Hamjaruhusu goli tangu michuano inaanza mpaka mnakamilika. Nini siri?
Siri kwanza ya kwanza sisi kama timu tushakubaliana hakuna kufungwa. Kama tutapata goli hakuna kufungwa, na kama tutapata kabisa huku nyuma na sisi hakuna kufungwa, na hatimaye tumefanikiwa. Naamini tutaendelea hivyo hivyo, ndio spirit yetu sisi wa Tanzania, na tutabeba Tanzania hivyo hivyo. Sisi ndio spirit yetu sisi wachezaji. Naamini kila kitu kinawezekana.
Kuyataja tu kama mashindano ya Afrika ni mashindano makubwa kwenu ninyi kama wachezaji. Katika kipindi hiki wakati mnajiandaa na mashindano, hamkuwa na pressure yote kama tunakwenda kucheza mashindano makubwa ya ngazi ya Afrika, lakini pia kutoka kwenye mataifa ambayo pengine yameenda mbele zaidi kisoka?
Pressure ilikuwepo, lakini tunaweza kushukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuimanage ile pressure na kuweza kufanya vizuri. Pressure lazima iwepo, maana mashindano ni makubwa, kila mtu anazungumzia, lakini tumeweza kupambana na tuweza kumanage mashindano na pressure yote. Wachezaji tulikaa chini na tukaimaliza na tukashusha pressure, na naamini kitu tulichokifanya Tanzania amekiona.
Kuna muda tulimuona kama rais wa CAF anazungumza na wewe Motsepe, ni kitu gani ambacho alikwambia?
Cha kwanza mimi alichoniambia kwamba niongeze bidii, cha pili nidhamu, cha tatu niweze kupambania nchi yangu, la vingine vitafuata.
Shukrani.